Naibu mwenyekiti wa muungano wa LREB Ken Lusaka amehimiza kaunti wanachama kutumia rasilimali zilizopo katika eneo hilo ili kutimiza madhumuni yaliyokusudiwa kwa maendeleo ya kiuchumi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mkutano wa 12 wa muungano huo katika chuo kikuu cha Alupe kilichoko kaunti ya Busia, Lusaka alihimiza kaunti kuchunguza njia zitakazosaidia kuendeleza eneo hilo, kutatua changamoto za usalama wa chakula na kuepuka athari mbaya za mabadiliko ya hali ya anga.
Able to put resources to be able to intervene in areas of climate change and to be able to be food secure.
Climate change is real. Those of you who come from this region, I have never seen rainfall in November or December. But you can see now we have a lot of rain. These are the climate, there's no miracle. These are the climate changes that we are talking about, and how are we prepared to deal with them in terms of agriculture? Because we have a lot of rain which we don't make use of. Then immediately after that, there is drought. We are crying. So what is the problem? Why are we not coming up with strategies that can be able to fit in the climate change? These are the things that we need to talk about, the practical things that we are talking about.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko.